Sami'na Qur'anan ajaba, kwa hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, tumesikia kisomo cha ajabu. Wamekaa mahala inaposomwa Qur'ani, wakaweka utulivu, wakaisikiliza kwa mazingatio. Walipoondoka hapo, waliporudi kwenye familia zao na miji yao, huko ndo walikowaambia wenzao sasa, inna sami'na Qur'anan ajaba, tunakotokea tumesikia kisomo cha ajabu. Yahdi ila rushdi, kisomo hicho kinamuelekeza mwenye kukisikiliza kwenye uongofu. Yaani ukisikiliza hiyo unanyooka tu. Tumesikia kisomo cha ajabu kinaelekeza kwenye uongofu. Faamanna bihi, kwa hiyo sisi wenzenu tulosikia tumeamini, tunawanasihi na nyinyi wenzetu muamini. Faamanna bihi, sisi tumeiamini Qur'ani. Walan nushrika birabbina ahada, na kuanzia sasa tunaachana na mambo yote ya shirki. Hawa hawakushikiwa upanga, hawakutumiliwa nguvu, hawakufatwa mijini kwao, hawakufatwa majumbani mwao, wamepita wakasikia. Na kwa sababu nyoyo zao ziko huru, wakakaa kwa utulivu, wakazingatia. Baada ya kufahamu kilichokuwa kinazungumzwa, reaction yake wakafanya maamuzi. Faamanna bihi, tumeiamini Qur'ani, walan nushrika birabbina ahada, na katu kuanzia sasa hatutamshirikisha Mola wetu na yoyote. Wa annahu, na kumbe tulivyofahamu baada ya kusikia hicho kisomo, taala jaddu rabbina, dhati ya Mola wetu ni tukufu. Mola wetu ametukuka mno. Walikuwa wanamfahamu sivyo kwa muda mrefu sana wa maisha yao, lakini waliposikiliza tu hicho kisomo wakaja na ufahamu huu, kumbe ametukuka sana Bwana wetu. Matakhadha sahibatan wala walada, hana mke wala hana mtoto. Na wao majini kwa muda mrefu walikuwa wanayo hii nadharia ya kwamba Allah ana mtoto au ana watoto, na mwenye watoto bila shaka huwa kawapata kwa mke wake. Walipoisikia Qur'ani vile na kuizingatia, wakasema kumbe Mola wetu ni mtukufu sana, kinyume na tulivyokuwa tunamuelewa. Hana mke wala hana mtoto. Wa annahu, na pia tumefahamu kwamba kana yakulu safihuna ala Allahi shatata, huyu mpumbavu wetu alikuwa anatuambia maneno ya ovyo. Shatata ni maneno ambayo hayana mbele wala nyuma, hata ukiyazingatia hayakupi maana. Wa anna, na sisi, dhananna, tulikuwa tunadhani kabla ya kusikiliza hiyo Qur'ani. Wa anna, na sisi majini, dhananna, tulikuwa tunadhani, allan taqula al-insu wal-jinnu ala Allahi kadhiba, tulikuwa tunadhania binadamu yoyote na jini yoyote hawezi kusema uongo upande wa Allah, hawezi kumzulia Allah uongo. Kwa hiyo mtu akisema Mungu kanituma, madam keshatajwa Mungu au Allah kanituma, ukishamtaja Allah, yule anayemfahamu Allah, anayemuogopa Allah, anaamini huwezi kusema uongo kwamba wewe hukutumwa. Madamu umesema nimetumwa, umetumwa kweli. Walikuwa wana uhakika majini, watachoambiwa chochote kuhusu Mungu kikatokana na jini au na binadamu, wao walikuwa wanachukulia kweli tu. Mungu kasema sawa, kwa sababu Mungu ni mkubwa na wanamheshimu. Sasa nasema kwa muda mrefu tulikuwa tunadhania haya maneno yote tunayoyasikia kwa mashehe wa kijini na mashehe wa kibinadamu, tulikuwa tunadhania 100% ni kweli, kwa sababu viumbe hawa hawawezi kusema uongo jambo la Mungu.
Hawa ni viumbe watukufu, ni makhalifa wa Allah. Kwa hiyo akisema hili la Mungu, sisi tulikuwa tunaamini tu. Kumbe wengine bwana hawako sawa, wengine wapigaji tu. Majini walikuwa wanaamini chochote wanachokisikia kwa binadamu au kwa jini kinachohusu Allah, walikuwa wanadhania ni kweli, kwa sababu binadamu na jini hawawezi kumzulia uongo Allah. Wa annahu kana rijalun minal insi, na pia kwa uzoefu wao majini hawa wanasema kwa muda mrefu kuna wanaume wazima wa kibinadamu, yaudhuna birijalin minal jinni, wanataka ulinzi kwa wanaume wa kijini. Yani mtu anatafuta pengine kwa gharama, anatozwa pesa nyingi, tunakuuzia kifaa hichi kitendea kazi, kitakusaidia kwenye biashara zako. Anaamini jini ni mlinzi wa biashara zake, jini ni mlinzi wa kiambo chake. Kwa hiyo kuna wanaume wengi wa kibinadamu huwa wanahitaji ulinzi ili wajisikie wako salama, lazima watafute ulinzi kwa wanaume wa kijini. Lakini majini wenyewe wanasema fazaduhum rahaqa, majini wakikubali hiyo tenda kwa wanadamu wanawazidishia tabu tu. Masharti yao kuwamiliki na kuwatuma ni magumu. Kwa hiyo binadamu mwenyewe anatafuta matatizo magumu, atapewa masharti na ajikomiti aseme niko tayari kuyatekeleza. Haya yote yamo kwenye hii sura, inshallah tuzipitie aya zake taratibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul uhiya ilayya, sema ewe Mtume, nimepewa wahi, annahu istamaa nafarun min aljinni, kuwa hii Qur'ani imesikilizwa na kundi kubwa la majini. Qul ya Muhammadun liqaumik, ewe Muhammad waambie watu wako, binadamu wenzako, jamaa zako. Qul ya Muhammadun liqaumik, qul ya Muhammadun liqaumik, ewe Muhammad waambie watu wako, inna rabbi auha ilayya, hakika ya Mola wangu ameniletea wahi, maagizo kutoka mbinguni, akanifahamisha kwamba anna jama'atan minal jinni, kwamba kuna kundi kubwa, timu kubwa ya majini, istama'u litilawati lilqur'ani, wametega mahala wakasikiliza wakati ninaisoma Qur'ani. Mtume alikuwa akisoma Qur'ani kwenye swala zake za usiku, hunyanyua sauti kidogo, hasomi tu kimya kimya, ananyanyua sauti. Na kwa sababu ya utulivu wa usiku, mtu anayepita nje ya nyumba yake anaweza akasikia anachokisema. Kama tulipita kwenye Suratul Mudaththir, kama tuna kumbukumbu bado, alikuwa yuko nyumbani kwake Mtume anaswali swala zake za usiku, na katika swala anakunjuka sana katika kisomo Mtume, anasoma sura ndefu. Kwenye sura ile tukaambiwa kapita Walid ibn Mughira, adui yake kafiri, kando ya nyumba, kamsikia anasema sema, kajisogeza kabana mahala, akasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Alipotoka ndo akenda kwa jamaa zake akayasema aliyoyasema, laqad sami'tu anifan kalaman min Muhammadin, au laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalama ma hiya bikalami insin wala jinni. Huko ninakotokea nimesikia kutoka kwa Muhammad maneno hayo, wallahi si maneno ya binadamu yoyote wala si maneno ya jini. Akayasifu kama tulivyoelezea.
Na hawa majini walitokezewa na chansi kama hiyo, coincidentally wamepita wakamsikia anasoma. Majini nao wana movement zao humu mitaani mitaani mwetu, inawezekana humu msikitini wamo, na sio inawezekana wanakuwemo majumbani mwetu, wanapita pita nje mpaka ndani. Ona sasa wamepita na safari zao wakasikia kisomo, na wao huwa wana uongozi wao, wakifatana hawafatani kiholela holela tu. Pengine gang leader, kiongozi wao wa msafara wa kundi, kaambia ansitu, nyamazeni. Wananyamaza. Kuna nini? Sikilizeni vitu hivi. Wakasikiliza kwa umakini mkubwa. Kilichojiri hapa, yeye mtume hana habari nacho, kaja kuambiwa baadaye, ndo maneno haya: Muhammad, waambie watu wako wanakusumbua sana. Mbona wenzao majini ambao wanaonekana wakorofi, wao walikuwa wana adabu kwenye hii Qur'ani, walikaa wakaisikiliza kwa umakini na utulivu, wakanyamazishana. Kwa nini binadamu wanasumbua? Qul, sema, ya Muhammadun, ewe Muhammad, liqaumika, kuwaambia watu wako, inna rabbi auha ilayya, hakika Mola wangu amenifunulia wahi, anna jama'atan min aljinni, hakika kuna timu ya majini, istama'u litilawati lilquran, walikaa wakasikiliza kisomo changu cha Qur'ani. Mimi najisomea mwenyewe, wao wakakaa wakasikiliza. Faamanu bihi, majini wao wameamini walipoisikia na kuifahamu. Wasadakuhu, halafu wakasadiki yale maelezo yake yaliyomo ndani yake. Wa aslamu, na wakaamua kusilimu. Aliyesoma Qur'ani yote hayo hayajui kama yametokea mpaka alipoambiwa, waambie watu wako kuna tukio limetokea. Uliposoma Qur'ani walipita majini, wakanyamazishana, wakatulizanishana, wakasikiliza mpaka mwisho ulipomaliza. Baada ya kuzingatia walichokisikia, faamanu bihi, wakaiamini Qur'ani, wasaddaquhu, wakaisadiki maagizo yaliyomo ndani yake, wa aslamu, wakafanya maamuzi ya kusilimu. Na walipotoka hapo wakenda kwa jamaa zao wakawalingania wasilimu. Binadamu hawana hivyo, anasomewa kwa msisitizo, katoa macho, anasikiliza, akitoka kayacha hapo hapo, hakufahamu chochote wala hachukui hatua yoyote. Lakini majini walifanya hivi. Faqalu, walipofika kwa jamaa zao wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, jamani, ndugu zetu tunakotokea tumesikia Qur'ani ya ajabu. Faqalu, wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ai, maana yake faqalu liqaumihim, majini hawa waliosikiliza Qur'ani walikwenda kuambia watu wao kwenye familia zao, vijiji vyao, miji yao. Hina rajau ilaihim, waliporudi kwa watu wao huko. Hapa walikuwa wako safarini tu kwenye mizunguko yao ya kawaida. Waliporudi kwao wakawaambia watu wao, inna sami'na qur'anan ajaba, sisi huko tunakotokea tumesikiliza au tumesikia kisomo cha ajabu. Muathiran, kisomo hicho kinaathiri moyoni, lazima utaathirika tu. Fi husni nidhamihi, kwa ule mpangilio mzuri wa lugha yake, lugha nyepesi inayoeleweka, yani unapenda kuisikiliza, huishi hamu. Imepangika vizuri kwa kweli na ina ujumbe mzito. Wa balaghati uslubihi, halafu balagha, fani za lugha hizo, ule mpangilio wake wa balagha uko vizuri sana Qur'ani hiyo. Wama hawahu min badii lhikami wal izati, na maudhui ya kisomo hicho kimefungamanisha, kimejumuisha hukumu zinazopendeza mno na mawaidha mazuri. Kuna hikma kwenye maneno yake na kuna mawaidha. Wa ajaba, na hili neno ajaba walilolisema, samina Qur'anan ajaba, tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ajaba maana yake masdarun, ni chimbuko la neno, neno mama. Wa wasfun, na pia neno hili hili linakuwa ni wasifu wa kitu, kinasifiwa kitu, ajaba, kinavutia, kinapendeza. Lilmubalaghati, inaonyesha mubalagha, yani kukisifu kitu mpaka kwa kiwango chake cha juu cha mwisho. Tumesikia kitu cha ajabu, yani huyu jamaa ana maajabu. Neno ajabu yani ndo umesifu mtu mpaka kwenye kiwango cha juu kabisa, to the maximum possible extent. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, istamau ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, majini hawa walimsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa yaqra'u alqur'ana fi salati alfajri, alikuwa anasoma Qur'ani kwenye sala ya alfajiri. Na kama alikuwa anasoma Qur'ani kwenye sala ya alfajiri, bila shaka ni msikitini, yeye ndo imamu, anasalisha maamuma wake wengi tu, na sauti yake inakuwa ya juu, maamuma wote wanasikia. Kwa hiyo wanasema wanawachuoni wa tafsiri, ilikuwa ni swala ya alfajiri, bila shaka ni msikitini kwake pale Madinatul Munawwara, Masjidun Nabawi. Walam yashuru bihim, ye mtume wala hakuwa anajua kilichopo. Ye anajua anaongoza sala, anawaongoza maamuma wake. Majini wamepita kwenye sala ya asubuhi, hawakuwa na taarifa na kitu kama hichi kabla, wamepita tu wakakuta, wakasikia maneno yanasemwa. Walam yashur bihim, ye mwenyewe mtume hakujua kuwa kuna tukio hili limetokea pale. Wala bistimaihim, wala hakujua kuwa anasikilizwa na viumbe wengine asiyowaona. Yeye kaendelea na swala yake kama ada, anaswalisha. Wa innama akhbara bihi rasulu, wa innama ukhbira bihi rasulu biwasitati alwahyi, ujio wa majini hao na kusikiliza kwao amejulishwa mtume kwa kupitia wahi anayoteremshiwa. Ndo hizi aya za Qur'ani, kashushiwa aya akafahamishwa pamepita tukio hapa, we huna habari, lakini umepata washabiki wengi ambao hujawasajili, huwaelewi, wanakufagilia, wamekukubali. Wahai ndo ulomtaarifu, lakini mwenyewe alikuwa hajui. Yanasemwa hayo bidalili kaulihi, kwa dalili ya kauli ya Allah aliyomwambia mtume wake, qul, sema, uhiya ilayya, nimepewa wahi, annahu istamaa nafarun min aljinni, kwamba hii Qur'ani imesikilizwa na timu kubwa ya majini. Kuna kikundi kikubwa cha majini kimekuja kusikiliza Qur'ani. Wayuayiduhu ma qassahu Allahu ala nabiyihi fi surati al-Ahqaf. Hizi ni aya za suratul Jinni, lakini kuna aya nyingine zinasapoti aya hizi ambazo ziko katika suratul Ahqaf. Allah anasema, wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran. Kumbuka Muhammad, tulipokuchungia chungia kikundi kikubwa cha majini kikaja kwako kukusikiliza ukisoma Qur'ani. Wamekuja kukusikiliza kwa makini. Falamma hadaruhu, walipohudhuria hapo kwenye kisomo unaposoma, qalu ansitu, waliambizana nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Nidhamu ikawa ya hali ya juu, kimya. Majini kwa mazingira ya kawaida hata wakafanya fujo hatusikii sauti zao sisi, au kuna mtu akawasikia wanachonga huko mitaani, hatuwasikii.
Lakini wao wenyewe kwenye ulimwengu wao wanafahamu nini disturbance, zogo nini, wakaambizana ansitu, nyamazeni, wakanyamaza. Hata wangefanya fujo, Mtume na masahaba wake wasingesikia. Hawa watu wako kwenye ulimwengu wao mwingine, wakikusudia kutufanyishia ndo tunaona athari ya kazi zao. Lakini katika mazingira ya kawaida tu wanapita humu, wanaenda na shughuli zao na safari zao, wala hatuwahisi. Lakini Qur'ani ndo imesimulia, falamma hadaruhu, walipohudhuria ulipo unaposoma, qalu ansitu, waliambizana nyamazeni, tulieni. Falamma qudiya, ilipomaliza Qur'ani yako, ulipokushamaliza kusoma, walau ila qaumihim mundhirin, wakaondoka hapo kurudi kwenye mitaa yao, miji yao, kwa jamaa zao, kuwaonya, kuwalingania. Wao wameathirika, wakaichukua taathira ile wakaipeleka kwa ndugu zao. Kwa hiyo na wao pia walikuwa wanafanya dawa, wanalinganiana. Sisi wenyewe wahusika tuloletewa mtume binadamu mwenzetu na kitabu tunacho, hatuathiriki kiasi hicho, lakini majini wanapokea na wakifahamu kitu wanakithamini kwa kukifanyia kazi, wanatumia. Hivi ndivyo ambavyo ilitokea. Wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana, kumbuka Muhammad na uwakumbushe watu wako tulipokuchungia chungia kikundi cha majini kikaja kusikiliza Qur'ani. Falamma hadaruhu, walipohudhuria kwenye eneo la tukio unaposoma, qalu ansitu, waliambizana nyamazeni. Falamma qudiya, ilipomaliza Qur'ani, wallau ila qaumihim mundhirin, walienda kwa jamaa zao kuwaonya. Walgharadhu, lengo hasa na makusudio Allah kusema hivi, walgharadhu minhu, lengo hasa na makusudio, alikhbaru an istimai jinni, alikhbaru an istimai ljinni, tunapewa taarifa kwamba Qur'ani majini waliisikiliza na hawakuisikiliza kwa dharau, waliizingatia na athari yake waliamini na wakasilimu. Taubikhun wa taqri'un li Quraishi al-Arab, taarifa hii ilikuja kama kuwazodoa, kuwabeza wale makureshi wa Kiarabu. Wenzenu majini hapa hapa walikuwa na discipline, wamesikia, wamesilimu na wameenda kuwaonya jamaa zao. Nyie wanadamu, mbona mnafanya fujo? Na nyie ndo mmetukuzwa zaidi hata kuliko majini, mbona mnadharau? Kwa hiyo kusudio ni hilo. Kama nyinyi mnadharau Qur'ani, mnaipinga, mnaifanyia fujo, majini wenzenu hawako kama nyinyi. Majini wanakuwa wakorofi katika hali ya ujinga, lakini wakielimika wanaelimika kweli, na taathira ya kuelimika kwao inaonekana kwenye vitendo vyao, kwenye utendaji. Kama wazungu, tusema wazungu makafiri, na tabu kumlingania akasilimu papo hapo, lakini wana tabia ya kutokudharau. Ukimwambia jambo analiweka akilini, halafu wanatumia muda mwingi kulifanyia utafiti, uchunguzi. Siku akijiridhisha, akiamua maamuzi yake, anakuwa ni mstaarabu, mwelekevu, kanyooka kuliko wengi waliotangulia. Kwa sababu wenzetu hawaendi tukibubusa bubusa, wanaenda na facts. Kwa hiyo anasoma, anafanya utafiti, anakusanya dondoo, halafu akijiridhisha kwamba haki iko hapa, akishikamana nayo anakuwa ni mtu wa haki kweli. Na majini ndo wako hivyo kweli, wakorofi, lakini mazingira yanakuwa yanasababishwa na mazingira ya ujinga. Ukorofi wao unasababishwa na mazingira ya ujinga. Wakielimika, wakifahamu jambo na wakalikubali, wanakuwa ni waaminifu sana na watekelezaji wa kile walichokikubali. Fi kaunihim tabatau anil iman, hawa makureshi wao Waarabu imani wanaipiga mateke, wanaichukia, Wanajitenga nayo. Idh kanat aljinnu khairan minhum. Kwa sura hii ya Waarabu wa Kikureishi na wale majini inaonyesha hawa majini ni bora zaidi kuliko wale Waarabu wa Kikureishi. Wa asra'u ila al-imani, na wale majini walikuwa wepesi zaidi kuikubali imani kuliko wanadamu wa Kikureishi. Fa innahum, hawa wao, min hini ma sami'u al-Qur'ana, hawa majini pale walipoisikia tu Qur'ani, ista'dhamuhu wa amanu bihi, waliitukuza, wasema hichi kitu kimenyoka, kitu kitukufu. Wa amanu bihi, na wakaiamini pale pale. Hawakusema turudi kwanza mjini kwa marais wetu tukaweke vikao tuijadili. Waliokuwepo mahala pa tukio waliizingatia wenyewe, wakaikubali pale pale na wakaiamini. Warajau ila qaumihim mundhirin, halafu wakarudi kwenye miji yao na mitaa yao, wao wakawa waonyaji, wakasaidia kazi ya mtume ya kufikisha dawa ya Allah. Na wao wakaenda wakawaambia ndugu zao, aminini, sisi tuliposikia tu tumeaminini. Bikhilafi al-arabi, majini hawa ni tofauti na Waarabu. Alladhina nazala bilisanihim, Waarabu hiyo Qur'ani imeshushwa kwa lugha yao, hakuna wasichokifahamu kwenye Qur'ani. Fa innahum kadhabu wastahzau, wameikadhibisha baada ya kuielewa, halafu wanaifanyia istihzai. Majini walipoisikia tu wamezingatia, wameamini, wakanufaika nayo. Waarabu Qur'ani imeshuka kwa lugha yao, wanafahamu kilichomo ndani yake cheusi na cheupe, halafu wakaamua kuikadhibisha na kuifanyia istihzai. Wahum ya'lamuna annahu kalamun mu'jiz, hali ya kuwa Waarabu kwa sababu iko kwenye lugha yao wanafahamu fika kwamba Qur'ani ni maneno ya kimiujiza, maneno yenye nguvu ambayo huwezi ukayakosoa ukayatilia batil, lakini bado pia wanayapinga. Wa anna Muhammadan, na hakika ya Waarabu wanajua kwamba huyu Muhammad ummiyun, Muhammad ni mtu wao, ndugu yao, mwana wao. Wanajua hajaenda shule yoyote kusoma, hawezi, hana ujuzi wa kusoma maandiko kwenye vitabu vilivyoandikwa. Hii Allah amemwandaa makusudi amwekee maneno yake moyoni, watu wasije wakasema huyu kasomeshwa na mtu fulani, maneno haya kapangiwa na fulani. Wanajua Waarabu kwamba ndugu yao huyu ummiyun, la yaqra'u wala yaktub, hajui kusoma palipoandikwa, wala mwenyewe maarifa alionayo kuyaandika hawezi. Wanajua kwamba anasema kimiujiza miujiza, maneno ambayo hayashindiki, yamenyoka, lakini bado wamempinga tu. Washatanu ma baina mawqifu al-ins wal jinni. Kwa hiyo hapa shekhe amefinalize kwa kusema hapa tunapata picha tofauti kabisa baina ya hawa majini na hawa binadamu. Kilichojengeka hapa kwenye simulizi za Allah tunapata picha tofauti kabisa, wapi na wapi nafasi walioshika majini kwenye tukio hili na nafasi ya wanadamu Makureshi.